Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabada tuko uwanja wa Makadara hapa na niko na brother Saleh, na hii ni mara pili, nafikiri ilikuwa ni mwaka jana tulikuja hapa hapa na tukaweza kuangazia mambo yake mazuri haya ambayo ataelezea. Hebu tuambie haswa kwanza, mchezo huu au mazoezi haya ni mazoezi ambayo kwamba yahusika na nini haswa?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Coach Saleh na haya mazoezi yanaitwa calisthenics. Ni mazoezi ambayo yanahusisha mwili wako kujibeba mwili, kufanya ma push up, pull up, squat
Endelea, endelea.
na mambo mengine. So aim ya kufanya hii mujtama, hii organization ni kuleta vijana pamoja na kuwatoa katika ghafla ambao wako katika mitaa, katika kuingia katika mihadarati nini. So tunajaribu kuwavuta sana, jaribu kutumia uslubu mwingine. Unajua kila yani, katika mujtama wetu kuna watu wanacheza boli, kuna maswima, kuna mafutbola na game nyingine, lakini sasa hii tunafanya uniqueness yani katika calisthenics body weights.
Haswa mchezo huu au mazoezi haya ulianzisha lini?
Ilianzisha sasa hii takriban mwaka wa 4 sasa hii alhamdulillah, na hii event ni event ya 4 alhamdulillah toka tuanze.
Na kuanzia uanzishe, wako wanafunzi wako ambao wameweza kuhitimu haya mazoezi?
Ndio wako alhamdulillah kadhaa, na wamejihusisha katika games nyingine. Kama tumetoa kijana mmoja ameingia katika nationals ya kayaking and rowing, na wengine wawili katika rowing part through this organization alhamdulillah.
Alhamdulillah, naona ulianza na watoto kidogo na hivi sasa naona mashallah watoto wako wengi, hata kuna wengine wamekuja hivi sasa wanasema wataka kuingia kwa mazoezi wakaambia kwa mumechelewa. Labda hivi sasa uko na wanafunzi wangapi?
Sasa hii ni kwa takriban 45 ambao wako hapa ambao wanashiriki katika hii competition.
Kuna changamoto yote
Changamoto ni tunahitaji support, yani unajua tunafanya peke yetu na tunahitaji yani tufanye kitu yani kama ni county ama ni national government itusaidie, kwa sababu ukiangalia boli jamaa wanafungua organization tournaments wanaenda nje. So sisi aim yetu inshallah tunataka tufanye intercontinent ama tutoke nje katika huo mchezo.
hapa ulipofikia, labda kuna mfadhili yote ambao kwamba ameweza kusaidia?
Na mafadhili ni private, mainly ni ndugu yetu Muhammad Promod, alhamdulillah, yeye from day one yuko na sisi, na wengine ambao ni hawataki kujulikana, ni ambao na watrain tuko nao pamoja, ni rafiki zangu alhamdulillah.
Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, lengo na shabaha la sisi kuyaangazia mambo haya ya Mombasa kupitia vijana wetu ni kuwataka nyinyi watazamaji wapendwa mjitokeze, muwaunge mkono na mzidi kuwapa nguvu vijana wetu ili waweze kufaidika kupitia michezo mbalimbali na tupate kuiokoa jamii yetu. Ndiyo 24 hours twafaa vijana wetu tuwasukume kwenye ibada, kwenye elimu ya dini, lakini katika kipindi ambacho kwamba ni farigh, hatuko madrasa, hatuko kila siku, tunasema ni lazima tuwatafutie mahali, na mahali pa kutafutiwa ni mahali ambapo kwamba wakifika watapata kufaidika, si tu hiyo michezo. Na imani kuwa kuanzia uanze shughuli hii miaka 4 hiyo, yani watumia hapa mahali wewe kuwafunza watoto wako na wanafunzi wako, labda matarajio yako ni kuwa ubaki hapa hapa au paboreshwe hapa au kuna mahali wafaa ufunguliwe ndio utaweza kuifanya vizuri hii shughuli?
Kwanza tulianza sehemu ambayo tulianza kama kwenye banda tasi hapa. So alhamdulillah tukapata baadaye tukapata mfadhili hapa ambaye alifanya hivi na tukaja hapa. So 3 years back from now tuanze hapa. So our next aim ni kama unaweza kuboreshwa hapa kafanywa kama ni gym, ama tukapata sehemu nyingine tukafanya kama jengo la gym vile na facilities nyingine ndani. Hiyo ndo aim yetu inshallah, next step inshallah.
Na sehemu Iwe kama sehemu aina gani, holi ama?
Ni holi ama ni mahali pa kuna kiwanja hivi kufanya different sports.
Basi ndugu zangu, tutaweka namba ya Swaleh hapo ikiwa kuna mtu ambaye kwamba ana khibra juu ya jambo hilo la kuweza kumwenua, basi ataweza kuwasiliana na yeye inshallah.
Majina yanaitwa Imran Anwar.
Imran Anwar, nimeambiwa kwa wewe hapa uko na siku nyingi, yani uko na brother Swaleh katika haya mazoezi, labda una miaka mingapi kuanzia uanze na umesaidika kivipi mpaka sasa?
Wallahi niko na Swaleh zaidi ya miaka 3 sasa hii, na alhamdulillah nimesaidika vizuri alhamdulillah. Kulingana na mazoezi ni muhimu kutoka sisi jamii na kama vijana, mazoezi ni muhimu sana, lazima kila mtu afanye muhimu. So ndo kama hivyo nikaamua kushindana na kocha wangu Swaleh, ndo kama hivi sasa hii hata tunaweza kucompete katika mashindano kama haya na mengineyo.
Ushawahi kuingia katika mashindano mengine yote?
Nishaye kuingia kama kayaking, kuogelea, kukimbia kama hayo,
Na je, ulitoka ushindi?
na tumechukua ushindi kama kibokoni.
Katika vijana ambao wameenda mbali na through this organization ya Calisthenics, mmoja wao ni Imran ambaye tukitoka nje tukaenda kama intercounty kutoka county nyingine kushindana katika mchezo huu, alhamdulillah ana top zaidi ya mara mbili tumeenda ni Ukunda na Mtwapa, alhamdulillah Imran alitop zote mbili. Na kitu kingine ambayo amefanya, amepita katika Youth Nationals ya kayaking, ndio huyu Imran.
Je, na wewe? Okay, mashallah. Utawaambia nini vijana wenzako ambao
Mimi nikipenda vijana zangu tushikane vizuri, tupate kufanya mazoezi, tusikae vibarazani kila siku, tujitume sisi kama vijana, tuwe kama mfano mwema. Mwakaribishwa sana Makadara Ground, tuna training hapa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku. Hatulipishi watu wala nini, ni wewe mwenyewe, ni time yako kuja kutana sisi, na tunakaribisha watu wote kwa muda wowote unaotaka nyinyi. Karibuni sana.
basi sitosahau kumshukuru na kumpongeza brother Muhammad Promod kwa kuweza kuwapa nguvu vijana wetu katika mchezo huu, na wote wale ambao kwamba waliweza kushirikiana na brother Swaleh kulifanikisha jambo kama hili. Brother Bilal, na wewe utatuambia nini? Na kuona ni mmoja katika vijana ambao mumejiunga na mazoezi kama haya, utatuambia nini?
Langu kwanza ni kuwapongeza Coach Swaleh na wale waliomshika mkono kwa kutupea fursa ya kuparticipate kwenye hii michezo, kwa sababu kwa sana vijana wako nayo motisha, lakini hawana mazingira ya ku exercise. Kwa hiyo tukipata vitu kama hivi tunakuwa na motisha kwa tunaweza endelea. Pili ni kuwahusisha wale wazazi wetu ambao nyumbani wanahisi kuwa watoto wamefungwa hawawezi pata haya mazingira. Hapa huwa tuna train kila siku ya wiki kuanzia Monday mpaka Friday saa 1 hadi Isha. Ningependa wazazi pia wawalete watoto wao hapa kwa sababu zaidi mimi nina miaka 26, Coach Swaleh ana miaka 29, lakini wengi tunao train nao hapa ni watu walioanza kubalee na wenye wamemaliza form 4. Tukiwapa mazingira kama haya tunawatoa kwenye mawazo tasa, kujihusisha na mambo ya kihalifu. Kwa hiyo motisha ni kwa wazazi wetu, kwa vijana wenzetu na kwa wale wanaowekeza kwenye michezo, kwenye serikali. Tungependa sana washike haya mambo mkono, kwa sababu kwenye hii jamii kunao watu wana talanta na kunao watu wana motisha, lakini hawajapata mazingira ya kuwakuza.
Hii mchezo huanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, baada al-Maghrib mpaka Isha, yani kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku.
Mbona leo mko saa hii badala asr?
Leo tulikuwa tuko na competition hapa. Tulikuwa tumeipanga baada ya vijana wameingia kwenye mazoezi nini, huwa tuko na timelines, tunaweka competitions, wanakuja wana test nguvu zao, na pia competitions zenyewe nyingi ni free entry, yani hatulipishi. Kwa hiyo hata wengine hapa ni watu ambao wamejiunga na sisi ambao hawatrain na sisi, lakini wako na.
Asante sana wata na brother Swaleh, nimeambiwa pale kuwa mara nyingine huwa mnaanza baada al-asri hapa mpaka baada al-ishai. Vipi kuhusu ratiba ya swala? Vipindi vya swala mnaviswali vipi?
Wakati wa swala huwa tunasimamisha mazoezi na tunaswali tunarudi. Alhamdulillah, Ikifika wakati wa swala vijana wote wanasimama wanaenda kuswali, alhamdulillah. Kuna hiyo discipline alhamdulillah vijana hapa.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, hususan vijana wetu na makocha wetu wote wa michezo yote, pale tunapokuja sisi kuwapa nguvu juu ya suala ya mazoezi na michezo, basi tuelewe kwamba hatujakuja kuwatoa kwenye dini, kwenye ibada, kuwapeleka kwenye michezo, bali tumekuja kuwasapoti kwenye jambo ambalo kwamba mtalifanya baada ya ibada, baada ya kutimiza nini ibada. Kwa hivyo ni mfano mzuri ambao kwamba aliochukua Brother Saleh na makocha wengi ambao kwamba tunaokwenda yani kuwapa nguvu, mashallah, mifumo yao ni kama hii. Basi msiachilie, na pia mjaribu mkipambana na makocha wengine wa michezo mingine, msisahau kuwakumbusha hili kwa mkiwafundisha vijana hii michezo au mazoezi, ikifika wakati wa swala, basi kama labda pengine msikiti uko mbali sana, basi kuwe na musalla pale, ili watoto wajue kuwa kuna swala baada ya haya mazoezi. Kwa hivyo nimefurahi sana juu ya hilo inshallah. Amina, wa kadhalika. Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.